Grandpa.
Hey. Yaani wewe wakuniambia mimi grandpa, wewe mimi yani. Eh? Wewe una heshima, hujafundishwa heshima nyumbani. Mimi unatusi mimi mjinga, mimi nimesoma. No, wewe utanitukanaje mimi? Mimi mtu mzima, eh? Mimi mtu mzima.
No, no,
Kuna nini? Kuna nini? Kuna nini mzee?
Amenikosea heshima kijana huyo.
Wewe kijana vipi? Mbona ni ukiangalia mzee ni mtu akukosea heshima.
Amenikosea heshima, amenikosea heshima.
Yaani no, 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 no nini?
no, no, no.
Acha kujifanya unaongea vitu mzee. Amekwambia nini wewe?
Nimepita na hapa, aliambia mimi hi grandpa. Hilo tusi kubwa sana.
Mzee hilo si tusi mzee, ni salamu ni salamu.
Ameniambia grandpa. Mimi nimesoma miaka hiyo, hatukufundishwa matusi kama haya. Mtoto mdogo atanitusi vipi mimi huyu?
Salala. Angalia, angalia. Wewe nenda mtoto. Kumbe ndo umemsalimia bwana kijana watu ana makosa yoyote yule.
Amenitusi. Ameniambia hi grandpa, tusi kubwa sana hilo.
Salala. Mzee. Fanya vipi mzee? Twende kakupe soda. Achana ama utakunywa pombe ile kombucha.
Ah, mimi sio mtu hizo, hapana hapana hapana.
Watumia nini?
Vijana siku hizi heshima hawana.
Sema kivipi mzee amekusalimia.
Mimi grandpa, hilo ni tusi kubwa, grandpa, hilo ni tusi kubwa sana kwetu.
Sasa wewe ulikuwa unataka akusalimie grandma.
Sijui kama ni tusi aina gani wewe nimesema.
Grandma ni salamu pia.
Ah.
Hawa watu wengine bwana yani. Sijui mfuate ule kijana akampe soda kwa sababu nimemtetea ama nimfuate mzee kampe kopo. Acha nimfuate ule kijana.